Bro?
Fresh vipi?
Jina lako ni nani?
Naitwa Konokono Simba Mashoka.
Konokono?
Konokono Simba Mashoka.
Tumetazama usajili mpya wa timu yako ya Simba nikimshusha striker kutoka Ivory Coast, Fred Michael Kulban akiwa anacheza pale, alikuwa anacheza pale Green Warriors ya Zambia. Jana tumemwona Mwalimu Benchika amempa nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Umetazamaje namna ambavyo alicheza jana?
Kwanza ni mchezaji mmoja mzuri, alafu la pili amecheza vizuri. Na Benchika jana kamwamini kumchezesha, ila alimpa sharti moja, wewe usifunge. Wewe kaza kuwasumbua na kutoa assist, ukifunga na kutoa nje, kwamba asifunge. Lakini kama kufunga, angefunga zaidi magoli 4 peke yake.
Kwa hiyo nataka kusema Mwalimu Benchika alimwambia yeye asifunge.
Yeye asifunge, anaenda tu akapepelaza visigino, kuwasumbua sumbua kutoa assist basi.
Eh bwana. Na Omar Pa Job
Huyo anaitwa Omar Pa Job. Anaitwa mchezaji wa kwa mchezaji mmoja wao kwa mishuti hapa namba gani anaitwa nani si Kaka. Yule anaitwa Omar Jobu Kaka.
Kaka.
Baki anapiga mashuti kama Kaka. Kama ushamsikia huyo mtu anaitwa Kaka.
Kiwango chake umekitazamaje?
Yule kiwango chake kwa hapa Tanzania au kwa Afrika Mashariki na Kati au ligi yetu ya Simba na Yanga, Zanzibar, Tanzania bara visiwani, hakuna kufanisha na yule.
Kwa namna ambavyo timu yako inacheza, umeitazama jana, walikuwa na tabu na shida ya kutengeneza nafasi. Unafikiri bado timu yako inamhitaji Chama?
Timu yetu kwanza jana ilipoteza nafasi, waje kwa shida kushinda. Benchika aliwaambia vipi, ikifika magoli 4 basi. Sihitaji tena magoli, tupeane burudani, watu tufurahi tucheke. Ilikuwa unaweza kushinda na ilikuwa unaweza kushinda zaidi magoli pale. Simba anamhitaji Chama au anaweza kumhitaji Chama. Maana bila Chama jana tumeshinda. Chama yupo tumeshinda, assist Saido kazitoa nyingi na huyu mtoto Karabaka naye kafanya mambo yake. Umeona vizuri Miquissone, yani Jose Luis Miquissone, anaitwa Jose Mingi Soni. Karudi upya. Jana kapiga shuti hapa na Kimara. Kipa kaikwepa. Alipiga ile post kipa kadaka kavunjika eneo hapa kipa. Enda kwa ogo, kazuia mpira Miquissone hapa pamegeuka.
Eh bwana.
Umeona vizuri? Kwa Miquissone karudi, ila ninachotuma salamu hizi kwa Azam kwanza kabla ya Yanga. Azam wajiandae tu kuchukua goli zao kama 4.
Azam mnamfunga goli Eh bwana.
4. Azam akifungwa 3, Azam akifungwa 3 bila au 3-1, ni shabiki tena Simba anafungwa 4 bila.
Wanasemaje? Wanasemaje? Wewe ni timu lakini mpaka sasa hivi hujui mechi zako unacheza kwenye uwanja gani. Hiyo nguvu ya kusema unamfunga Azam goli 4 unaitoa wapi?
Sisi Simba bwana tupo kama Mamelodi. Hatuchagui uwanja sisi. Simba tupo kama Mamelodi, haichagui uwanja wote sisi na kucheza na kuchapa.
Hamna uwanja. Yaani nyinyi mpaka sasa hivi hamjui mechi zenu za ligi mnacheza wapi?
Sisi mechi za ligi leo kwenye lami tunacheza tunashinda. Sio shida uwanja, sisi tucheze hata kwenye lami tunashinda mechi za ligi. Sisi tupo kama Mamelodi, hatuchagui uwanja. Hata kutuambia hapa tunacheza tunashinda. Simba kama Mamelodi. Umeona vizuri? Sio lazima uwanja ndio kutuweka hapa.
Kwa hiyo Azam wajiandae kisaikolojia.
Azam wajiandae kama akisema Chamanzi, kokote atakapotaka kusema Chanika mwisho, sababu kwa moto, Kimara, kokote anafungwa. Ajiandae. Sio shida, sio uwanja, sio shida, tunacheza mpira kama Mamelodi.
Au sio? Basi fresh bro. Kuna lolote lingine ambalo unaweza ukashare nasi?
Lolote lingine ninalo. Mimi naomba uongozi wa Simba, maana nimesikia kuna fununu funde tetesi ya kuondoka nani? Enoch Inonga Baka na Kibu Denis. Nimesikia Enoch Inonga Baka aenda FAR Rabat na Kibu Denis aenda FAR Rabat. Sisi hatuwezi kuwakataza watu kataa hiyo ofa, tena zichukua ofa. Ila wakiondoka wale watu wengine kama wale hatu wakatalia.
Kwa taarifa ambazo niko nazo mimi ni kwamba jana Inonga Baka amesaini mkataba wa awali na FAR Rabat.
Hiyo inajulikana, ndio maana kwamba yake Inonga Baka haina shida, bali kuna Kaze, kuna Chamaloni Fondo, kuna Kennedy, wafanya kazi vizuri, hamna shida.
Kibu Denis naye mnamruhusu aondoke?
Kibu Denis akiondoka na FAR Rabat kuna Sasambi pale. Haina shida, anakaa nafasi yake.
Lingine la mwisho?
Wengine la mwisho tu hawa ndugu zetu wa Yanga, kwanza tunawapa pole kwa ambacho kitu kitachowakuta siku tutakutana nao Simba na Yanga katika ligi. Kufunga tena mara pili goli 5, kitu kama hicho hakuna. Ila yeye ajiandae kuchukua goli zake 3 2, sio sare, yani 3 2, lakini 5 hatufungi. Yeye aandae kupokea maumivu, sio sisi.
Au sio? Basi poa.